Kuhusu Stephane Aziz Ki kuondoka Young Africans. Kwanza tuanzie hapo, ni wakati sahihi wa Yanga kumwachia Stephane Aziz Ki? Tunakumbuka kauli yake mara ya mwisho Stefan akiongea na waandishi wa habari alisema kwamba ataondoka Young Africans pale ambapo itapopata mafanikio ya kikombe cha CAF.
Nafikiri mara kwanza alizungumza hiyo statement, na kilichomuondoa sio matakwa pengine ya Aziz Ki. Kilichomuondoa ni biashara ambayo Yanga wakaona wasiiache. Unaelewa? Hata wewe unaweza kawa una nyumba yako na gari lako, kwa sababu mimi siuzi, mimi mibili siuzi, kwa sababu usha value thamani ya gari lako. Kwa pengine ulinunua milioni 20 unalipenda, akatokea mtu sababu mimi gari naitaka hizi hapa nina milioni 100, utaacha milioni 100? Kwa sababu uliongea uuzi gari, utauza. Hata mimi sihami hapa nyumba na maji hapa, watu wenye pesa wanakuhamisha na utahama na utatoa vitu vyako na sehemu nyingine. Kwa nini? Watu wanaweza kwenda beyond na matarajio yako. Kwa hiyo Yanga ambacho amekutana nacho kimekuwa ni kikubwa, ambacho ukiamua kukiacha ni kama kucheza kamari, kwa sababu ni wachezaji. Leo hii tunamwangalia hapa Yao Kouassi alikuja na kiwango bora sana. Leo hii almost hayupo kwa muda mrefu, ana majeraha ambayo yatamweka nje miezi 6. So unaelewa? Kwa kama ni club manake pale sio kwa vibaya, klabu imeingia hasara kwa matatizo ambayo hayazuiliki. Mtu amekuja mna matarajio makubwa, anapata injury ya muda mrefu anakaa. Kwa hiyo inapokuja pesa kama ile, lazima uangalie vitu vingi. Uangalie mustakabali wa mchezaji mwenyewe, maisha yake, lakini uangalie klabu wakati ulionao na pesa ambayo anakwenda kupata. Kwa nafikiri Yanga waliangalia factor nyingi kuanzia kwenye klabu, lakini pia before hujafanya maamuzi ni lazima uwe umejua kwamba una uhakika wa kupata proper replacement. Ni jambo la kwanza. Kwa je, leo tunapata hizi hela, tunamuuza Azizi. Nani anaweza kuja kukaa kama Azizi au akazidi kama Azizi? Tunampata. Je, kwa hiyo pesa tunayomuuza huyu, tunaweza kumanage, tunaweza kujimuondoe. Kwa hiyo ni swala la kibiashara. Ukikaa vizuri unafanya maamuzi na inaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri ni biashara ambayo Yanga wameifanya wao wenyewe. Ndio.
Kwa quality ya Aziz Ki, labda Young Africans wana cha kumdai.
Hapana, mimi kwa ambacho amekifanya pale Young Africa hawana cha kumdai, lakini bado ni kijana na namuona kwamba kama akienda kuongeza bidii ni miongoni mwa wachezaji ambao sio muda mrefu tutawaona wakitimka kuelekea barani Ulaya. Ana vitu vingi ambavyo wachezaji wengi kwa saizi hawana.
Sasa na labda unaweza kutuibia za ndani, maana klabu yenyewe imesema kupitia Ally Kamwe nilimsikiliza, alisema Aziz Ki anaondoka, lakini bado hawajaweka wazi ni wapi ambapo anapoelekea.
Kwa maana ya
Hawajataja klabu gani.
ameenda nani Wydad.
Hiyo iko wazi ni Wydad.
Yaani hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ni Wydad Casablanca amekwenda, ataingia kambi, wanakwenda kwenye klabu bingwa dunia, na ndio maana wamemtaka kwa haraka kwa sababu wanaingia kambi, nafikiri this month wanaingia kambi mapema kwa ajili ya kujiandaa na hiyo michuano ya klabu bingwa ya dunia.
Wamelamba shilingi ngapi kwa sasa Yanga?
Sasa kwa sababu hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo ni vya mimi nafahamu, lakini sipo kwa nafasi nzuri kwa sababu ni maslahi ya klabu wenyewe. Huwezi kujua wao wamejipangaje, kwa hiyo kuzungumza inakuwa ni kuingilia. Kwa hiyo nafikiri tuache kwamba ni miongoni mwa dili ambayo dili kubwa ambayo wamepata msimu itakuwa ni dili ya Ziki na dili ya Mzize, ambazo kwa jumla yake inaenda kwenda kufika bilioni 5 na kuendelea.
Bwana, hela nyingi sana.
Nyingi sana.
Sasa anatajwa Feisal Salum Feitoto. Labda unaiona nafasi yake ndani ya klabu ya Young Africans kwenda kwa kama replacement kwa Aziz Ki.
Sio kwenda kwa replacement. Fei anakwenda kuichukua timu na kuiweka mgongoni. Yaani timu itakwenda kucheza kumzunguka Feisal Salum. Lakini kumbuka ni miongoni mwa Watanzania ambao ni wabishi ambao wanaweza kupambana. Kabla hajaondoka pale, yeye na Azizi walikuwa wanapishana. Yaani hakuna ambaye alikuwa anaweka namba. Kwa sababu wote tunakumbuka. Yaani ukimwona Azizi ameanza na Fei, basi Fei ameshuka chini kama namba 6 au namba 8, yeye namba 10. Lakini kama namba 10 mmoja anapumzika, mwingine ataingia. Watu ambao walikuwa wana viwango na Fei kwa sababu tu ni mbongo. Pengine tukaanza kumchukulia kama ni wa kawaida, lakini ni miongoni mwa pure talent kutoka Afrika ambayo anaweza, ana vitu vingi sana. Kwa binafsi sina shaka ni chaguo sahihi na atakwenda kwa makubwa kwa sababu anakwenda kwenye klabu ambayo anaipenda sana.
Uhakika dili lake, maana kuna muda nao Msimbazi walikuwa anatajwa sana kwenda kule.
Hata mimi nimesikia habari nyingi sana huko, lakini siwezi kuwazungumzia. Lakini wewe ukishasikia habari kutoka kwangu mimi, wewe pigia mstari.
Hao wengine wanatafuta followers na nini, wanapambana, lakini mimi nikwambia habari, nimekwambia habari. Kwa hiyo mimi nikwambia issue ya Chama, niliwaambia nakwenda Yanga, kilionekana kama kituko, nikasakamwa sana, lakini mwisho wa siku wakaja wakarealize ninachokizungumza. Kwa hiyo nikikwambia usajili mpaka nazungumza, maana yake imeshaka sawa. Yaani hiyo achana nayo. Funga hesabu, angalia kitu kingine.
Na mara raundi hii Yanga wameweka mpunga mrefu sana kuliko wekundu wa Msimbazi. Kwa Feisal.
Yaani nisha kuzungumza sio kwa kejeli. Yanga apart from tu mkwanja, Yanga wametengeneza brand kwenye siku za karibuni. Yes, unanielewa? Yaani watu wengi hawapendi kusikia hizi kauli, lakini tunaongea na wenyewe pia wajifunze. Kwa siku za karibuni Yanga ametengeneza business, brand yake imekuwa ni kubwa. Wewe waza tu siku Yanga ikiwa inacheza mechi ya ligi, alafu na Simba icheze. Angalia atmosphere ya siku ikoje ya kucheza Yanga. Lakini pia nakupa homework, pita kwenye magazeti, pita kwenye maredio, stori hizi ambazo zinazungumzika sana ni stori za Yanga. Simba yuko finali saa hizi, lakini stori nyingi ni Yanga. Yanga ndio inasemwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ndio timu imetengeneza hiyo, yani imetengeneza hiyo standard fulani ambayo wako nayo kwa sasa. Kwa hiyo wachezaji wengi wanatamani kwenda kucheza Yanga kwa sababu tayari imetengeneza hiyo kitu. Kwa wakati mwingine mtu yuko lazi asichukue pesa nyingi sehemu fulani. Na hii tushashuhudia hata Ulaya. Mtu anaamua kupunguza mshahara, kupunguza ile usajili ili aende tu Madrid, aende Barcelona. Yaani huko anakotoka yuko lazi yeye ila apunguze mshahara ili akacheze kwa tumeshashuhudia. Kwa hiyo kuna class ambayo wameitengeneza na inaendelea kukua ambayo inafanya watu wengi iweze kuwavutia kuweza kuja. Unaona? Leo hii unaangalia hapa ametoka Mayele ameenda ameclick. Anatoka Azizi aende aclick kule anakokwenda. Kesho mchezaji mwingine atatamani kuja wapi? Kuja Yanga ili safari yake iweze kuwa nzuri. Ametoka Pape Ousmane Sakho ameenda nje kafeli. Miquissone alienda nje akafeli.
Atokea kwa wekundu wa Msimbazi.
Chama alienda nje akafeli. Si unaelewa? Hizi ni hapa tunafanya comparison. Sawa, ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo mtu ukimwambia where do you prefer? Yanga Simba, atakwambia Yanga. Why? Atakupa sababu.
Sasa kwa tetesi, labda sehemu zipi ambazo nyingine Young Africans msimu huu wanaenda kuzifanyia kazi sajili zao, yani wanaenda kuongeza maeneo yapi?
Kuna kiungo mwingine mshambuliaji ambaye anatokea pembeni. Wako wawili. Mmoja anaanza katokea Afrika Magharibi au Afrika Kati, lakini mwingine anatokea hapa Tanzania, Kenya au Uganda. Lakini sasa Tanzania wataongeza mtu mwingine pale, lakini kuna beki mmoja na kuna kiungo mmoja wa ulinzi.
Eneo la goalkeeping.
Goalkeeping hapana. Walikuwa yule ambaye watamsajili ni Mtanzania. Hapa nimezungumzia kwa wageni kwa sababu kuna wachezaji kama watatu hivyo Tanzania ambao wako Singida pale. Ukiachana mbali na wao wakina Offen Chikola ambao tayari washasaini, hiyo nakupa tu. Chikola kashasaini, hao sasa tuwazungumzie sababu ni wa ndani. Wakina Chikola, kuna yule mwingine yuko pale si ndio ni baada si hao ni Tanzania sisema lakini wao ni Tanzania. Kwa hiyo tunazungumzia sajili za kigeni.
Sasa neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka Dominic SALAMBA?
Kubwa nani tuheshimu mpira, tupende mpira, tusikilize mpira, tuache sana kutaka kusifiwa. Mimi ndio kauli yangu kila siku. Tusikize facts za mpira ili timu zikue. Unajua ifike hatua dua zisiwe nyingi kuliko uwezo. Unaelewa? Yaani dua zisiwe nyingi kuliko, yaani kwanza uwezo ndio uwe juu, alafu dua ni kama kwenda kusukumizia. Sasa imekuwa tofauti sasa. Yaani tunatumia nguvu kubwa kwenye dua na nini na nini na nini kuliko uhalisia wenyewe. Sasa hii kitu dunia huko imeshaondoka. Dunia huko haiko tena huko. Sawa? Huko tushatoka saa hizi. Kwa hiyo ni vema sasa tukawa tuna uelewa wa mpira ili hao ambao tunapa dhamana kwenye hizi timu wakajua watu wanataka nini.
Sasa.
Unaona? Lakini tukiendelea hivi na hizi siasa za kila siku hizi za kuchukua na watu na unamtipu huyu aje kuzungumza, yani kama ni vijiwe nongwa, haitusaidii. Kija mtu anaongea maneno mengi, si nini nini nini, ndio mnajua ndio mpira. Mpira uko hivyo. Mpira ni facts zinaonekana uwanjani, takwimu weka pale zionekane, ubora watu waweze kuendelea.
Mimi si tukushukuru sana.
Nawapenda sana watu wangu wote. Yeah.